Nilieleza vizuri, yasiwe ni zita, licha kuwa watu fuata Saudia wafuate Jerusalemu haswa,
Wako wanazuoni hawazingatii ikhtilafu al-matali, si kupinga.
Hakuna mwanachuoni anaweza kupinga kwamba hamna matali'u al-qamar. Iko, wanakubali. Khilafu iko katika je, inazingatiwa au haizingatiwi.
Mtu mwingine akifunga kwa mwezi mahali fulani ni makosa, mtu mwingine akifunga kwa mwezi fulani kwako wewe kuisha ashatoka. La, haya ni mambo ambayo kwamba taka Waislamu wasitoane katika malengo ya kufunga.
Ni Waislamu wazingatie umoja wao katika masala haya. Kadha Waislamu wanagawanyika na kunaingia utesi, kunaingia husuma, kunaingia kadhaa. La.
na ndio itakiwao, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema sumu liruyatihi, Kiarabu fasih, hakunena fungeni ukionekana. Hakuna ruya ni kuonekana, ruya ni kuona. Kuna tofauti katika lugha, ukionekana na ukiuona. Nataka iwao lugha ya Kiarabu anifasirie ruya ni kuonekanwa au ni kuona. Mtume amenena sumu liruyatihi. Sitaki kuingia ndani sana hapa. Mwaka jana nilisherehesha uzuri na wanazuoni, tena mimi nilieleza fatwa za wanazuoni wa Saudia peke yake, ingawa nilieleza vizuri yasiwe ni zita, licha kuwa watu fuata Saudia wafuate Jerusalemu haswa. Hufanya nini wao? Hufunga ni ibada, takiani zita hizi.
Kwa si lazima wewe nao umeona, kila mmoja ameuona. La, umeshuhudia, uko mahali ambao kwamba ule mwezi umeonekana. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake akatuambia sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, bila ya kuvama katika masala ya mwezi, ambapo kwamba na hii ndio aya yake ambapo kwamba iko ambapo kwamba yahusiana na masala ya mwezi, na ambapo kwamba katika masaili ambapo kwamba imekuwa ni kama yani ada. Wewe ukitaka kujua hutuba fulani, wewe subiri siku za Ramadhani tu. Wewe ukitaka kujua masala ya Arafa, subiri siku ya Arafa ije, utaona suala ni lile lile tu, halibadiliki. Hata mwaka mmoja tujawahi kusikia suala likibadilika. Na Ramadhani utafikiri hakuna kauli za ulama. Kauli za ulama ziko kuwa masala ya mwezi ni hivi, lakini kile kifika Ramadhani suala ni hilo hilo. Yaani kuonesha kwa sisi ushindani wetu hauko masala kuwa tunataka kujua elimu yasema vipi. Ni ushindani umetuingia kwenye damu. Tumepitiwa na nisfu Shaabani tu. Wewe ukitaka kusikia tu mjadala wa nisfu, wewe subiri ile siku ifike tu. Huwezi kusikia khutba siku yoyote mtu kuelezea saumu za haramu mpaka ifike siku ile. Hebu tujiulizeni, hivi hakuna masiku mengine kutoa khutba ya kuelezea watu saumu za haramu, lakini mpaka ifike tu nisfu Shaabani, wajua watu siku ya pili watafanya nini? Watafunga. Ile khutba ndio kuja pale, kaseti ni ile ile, kamera ni ile ile, na mwaka ujao utaketi pale pale uzungumze maneno yale yale. Kwa hivyo masala ya mwezi nao ni hivyo hivyo. Kaulu za ulama ziko, lakini tu matatizo kuwa sisi ushindani wetu ni ule ushindani wa kuwa twapenda ile fujo yani. Na leo itanyamaziwa kimya, mtu atakwambia safari imeboesha kweli mambo ya mwezi, hatukusikia ile vurugu ile alikuwa. Yani maana yake mpaka tuwe na vurugu ndo husikia raha. Lakini leo utafuatwa tu mambo ya mwezi, mambo makubwa aliyoko ni ikhtilafu al-matali. Hakuna mwanachuoni alopinga ikhtilafu al-matali. Tufahamu, tusikie lugha vizuri. Hakuna mwanachuoni hata mmoja alopinga ikhtilafu al-matali. Wako wanazuoni hawazingatii ikhtilafu al-matali, si kupinga, ambapo kwamba chunguza hutuba nyingi za anayepinga labda nini utasikia, lakini mwanachuoni fulani amepinga. Hakuna mwanachuoni anayepinga hili jambo, liko katika waqi ya ikhtilafu al-matali. Mwanachuoni fulani hakuzingatia ikhtilafu, yani maana yake ikhtilafu al-matali iko, lakini kwake yeye hazingatii, lakini kupinga hakuna. Na hii iko wazi, tusivame sana, lakini tusikie hadithi ya Mtume. Mtume asema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi. Liruyatihi yarudi kwa mwezi, japokuwa kuna istikhdam, maana yake liruyatihi ya kwanza sio liruyatihi ya pili, miezi ni tofauti. Dhamiri ya kwanza yarudi kwa mwezi wa Kuonekana mwezi wa Ramadhani, dhamiri ya pili ni ru'yatihi, yarudi kuonekana mwezi wa Shawwal. Kwa hivyo dhamiri yarudi kwenye miezi tofauti. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatuambia fa in ghumma alaykum. Hapa ndio kwenye kilma ambacho kwamba taka tuzingatie sana. Fa in ghumma alaykum, sio mwezi usipotoka. Hakuna hata hadithi moja kwa mwezi usipotoka siku hiyo. Fa in ghumma alaykum ni kukiingia kiwingu. Maana yake mtu akikwambia lakini ukiingiliwa na kiwingu, maana yake mwezi huwezekana kwa mwezi huko, lakini wewe umeingiliwa na nini? Kiwingu, wewe huoni. Kwa hivyo hadithi ya Mtume iko wazi, hakusema mwezi usipotoka siku hiyo. Fa in ghumma alaikum, kukiingiliwa na kiwingu, maana yake yawezekana kwa mwezi huko, lakini nyinyi kwenye matlaa yenu imefanya nini? Kumeingia kiwingu. Fa akmilu al-idda, bas khalas, mjadala umeisha. Mimi nafuata tu kwa Mtume asema fa in ghumma alaikum, na mimi pia kwangu ni hiyo hiyo ghumma alayya, sio? Kwa hivyo hakuna masala, ni rahisi, hakuna kulazimishana ni lazima ufunge kwa mwezi mahali fulani. Mtu mwingine akifunga kwa mwezi mahali fulani ni makosa, mtu mwingine akifunga kwa mwezi fulani kwako wewe kwisha ashatoka. La, haya ni mambo ambayo kwamba taka Waislamu wasitoane katika malengo ya kufunga. Waislamu wakae chini na waelewane, na hili utaliona lau ingelikuwa tunao tu heshima na adabu kama walivyonao wanazuoni wa zamani. Ukiona mjadala wa sahihi inaoendelea masala miezi, wewe waweza kadhani kama ambaye wanazuoni zamani hawakutalifiana, na kumbe sisi hata hatujakhtalifiana. Wanazuoni wamekhtalifiana kwa mambo tele, lakini hawakutukanana hata siku moja, hawakukejeliana hata siku moja. Hakuna hata mwanachuoni mmoja ameandika kwenye ibara yake, kwenye masala yake, mwanachuoni fulani hapa kumempiga chenga, mimi naona hakufahamu vizuri. Yeye hueleza tu, mimi wa ara naona hivi katika masala, na mwingine naye ameeleza, na mwingine ameeleza. Lau tungelikuwa na sisi twataasi kwa wanazuoni, twaigiza kwa wale wanazuoni ambao kwamba wametutangulia, basi ingekuwa hakuna mjadala mwingi wala hakuna kukosana, kwa sababu ungefahamu kuwa huyu ikhtilafu al-matali ametegemea kwa wanazuoni fulani, na mimi ambao kwamba sitaki nimetegemea kwa wanazuoni fulani ambao kwamba hawakuizingatia, ingekuwa mjadala umeisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie.
Kwa hivyo mwezi nao kadhalika una michomozo. Hii matali'u al-qamar yanahusiana na katika masala ya kuangalia hilal, kuangalia mwezi pale unapoandama. Na masala haya ya kifiqhi yanajulikana kwa wanazuoni mundu qadimi zaman. Ni kama ni khilafu ambayo ilikuwa ni miaka mingi inajulikana kwamba je, wakati wa kuangalia miandamo ya mwezi, hal yu'tabar matla'u al-qamar, je ule mchomozo wa mwezi unazingatiwa katika kuangalia hilal na kufuata na kutoa hukumu kwamba mwezi umeandama, inazingatiwa matla'u al-qamar au la, haizingatiwi? Wanazuoni wakakhtalifiana katika kauli mbili. Kauli ya kwanza wakasema la i'tibara limatali'i al-qamar, haizingatiwi. Si kwamba wamesema hamna, la, wanajua iko. Hakuna mwanachuoni anaweza kupinga kwamba hamna matali'u al-qamar, iko, wanakubali. Khilafu iko katika je, inazingatiwa au haizingatiwi. Kwa hivyo wale ambao wanaosema kwamba haizingatiwi matali'u al-qamar wanaamini kwamba al-hilal wahid, hilal ni moja. Ndio wanakwambia ukichomoza hapa, ukichomoza pale, ukionekana huku, ukionekana kule, umma mzima unatakaniwa ufunge na dunia nzima inatakaniwa ifunge. Hii kauli. Al-qawl athani ni kwamba matali'u al-qamar tu'tabar, inazingatiwa matali'u al-qamar. Na ikizingatiwa matali'u al-qamar, maana yake ni kwamba lile ule mwezi utaandama na utachomoza sehemu mbalimbali. Na ukiandama sehemu mbalimbali, ina maana kwamba kuna sehemu watauona na wengine bado. Kisha kuna sehemu nyingine watauona siku nyingine na kadhalika. Tumefahamiana vizuri ikhwan? Katika masala haya mara nyingi Waislamu wamekuwa wakizozana katika kauli ipi au madhhabu ipi au msimamo upi ndio msimamo ulio wasawa au msimamo ulio arrajih, ambao unafungamana na mojawapo wa dhawahir alkauniyya asamawiyya, moja katika dhahiri za kikauni ambazo ni mwezi huu aliotumbia Allah subhanahu wa ta'ala, akaufungamanisha na ahkam fiqhiyya na ibadat, mwezi huu tulionao. Jambo ambalo ikhwan sipendelei katika maneno haya na muda huu mchache uliobaki Ati kwamba tunamaliza khilaf hii. La, hii ni khilaf qadim, khilaf ya zamani, na leo Waislamu wataingia katika mijadala pia bado haimaliziki. Nukta ambayo ikhwan mimi napenda kuitaja kwa mnasaba wa maneno haya, ndio maana nikapita hapa, kwamba kitu kinachofaa Waislamu wakizingatie katika masala haya ya miandamo ya mwezi, na sasa hivi tutaingia karibuni, ndio maana nataja nukta muhimu sana ayu alikhwa, ni Waislamu wazingatie alwahda, wazingatie umoja wao katika masala haya. Limadha? Kwa sababu yule anayefahamu maqasid ya sharia, anayefahamu makusudio ya sharia, ataelewa na atafahamu kwamba hadithi hata aya kabla yake na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zinazozungumzia masala ya ru'yatul hilal zinaelemea na kutilia mkazo zaidi masala ya kwamba watu wakifunga hufunga pamoja na wakifungua hufungua pamoja. Saumu, Mtume alayhi salatu wasallam amesema katika hadith sahih, saumu ni ile siku ambayo yauma tasumun, ni ile siku nyinyi Waislamu mnayofunga pamoja, na fitr ni ile siku ambayo nyinyi Waislamu mnafungua. Sasa nukta ambayo tutataka tutoke nayo katika jalsa ya leo ni tutoke na faida hii ikhwan. Kati ya hizi rai mbili, jambo la kwanza ni muhimu kwanza tuwe ifahamike na Muislamu katika masala ya kielimu ni lazima aingie katika mizozo ya kielimu kwanza kwa aingie kwa fikra ya maudhuia. Na maana ya maudhuia katika masaili ya bahth ilmi na katika masala ya research ya kielimu, maana ya maudhuia ni kwamba wewe usiingie katika masala ya kielimu ukiwa tayari umebeba mzozo na umebeba fikra katika moyo wako. Ukiweka fikra tayari kisha umejiingiza katika masala ya mzozo, utaka kujua haki, huwezi kuiona ile haki, maana tayari wewe una msimamo. Sasa ukiingia katika masala yote ambayo wataka kujua Uislamu unatuambiaje, ondoa wewe msimamo wako kwanza ili uangalie utafute haki kwa wapi. Ayu alikhwa, kwa ufupi kabisa, masala haya inayotakiwa kwa Uislamu ni tuangalie kati ya kauli hizi mbili ni kauli ipi ambayo italeta Waislamu pamoja. Maana Waislamu waliosoma, mwana chuoni yoyote aliyesoma anaamini kwamba kauli zote mbili ni sahihi. Mmoja akikwambia hii kauli moja ni batil, hapa pana utata. Maana zote zimesihi na zote wanazuoni wamezitaja ndani ya vitabu min qadimi zaman kama nilivyowaambieni. Kwa hivyo tusibaki katika ule ule mtata na mizozo ya miaka na kila miaka ikiingia na ikitoka, tuko pale pale sisi. Tuangalie kauli ipi sahihi. Hatufiki kauli ipi sahihi. Tunaangalia kauli ipi ambayo itapelekea Waislamu kushikana kuwa pamoja. Ili tukifunga jamani, tutafunga pamoja, na tukifungua tutafungua pamoja. Kauli ipi? Tuna kauli mbili, zote zinakubalika na zote ni za sawa, zote zina dalili zake, zote zina vipimo vyake vya kielimu, zote zimezungumzwa na wanazuoni wanaotambulika, wanaojulikana, bali ni kuongezee kwamba kauli zenyewe sio mbili, ni zaidi ya mbili, na zote zaidi ya mbili zinakubalika. Wazi? Sasa kauli ambayo mwezi ni moja na ru'ya ni moja dunia nzima, au kauli ya kwamba kila sehemu ina ru'ya yake, ipi ambayo itapelekea Waislamu kusimama pamoja na msimamo mmoja? Ni sisi Waislamu, kila mmoja hapa afikirie katika mawazo yake na katika akili kauli ipi ambayo itakuwa ni sahali Waislamu kuja pamoja. Huu ni wasia ya ikhwa, na utaja kwa mnasaba wa masiku haya yanayokuja, kwa sababu mizozo hii huwa haimaliziki, na bila shaka hakuna Muislamu anayependelea kuona Waislamu namna wanavyogawanyika kila mwaka kunapoandama Ramadhani, na kila mwaka kunapoingia Eidul Fitri, na ikiingia Hija, na ikiingia kadha, ikiingia kadha, Waislamu wanagawanyika, na kunaingia utesi, kunaingia husuma, kunaingia kadha. La, angalau Waislamu kwa mara moja au kwa mara ya kwanza katika historia wakae waangalie jambo gani au msimamo upi katika hii miwili ambayo itatupeleka sisi kuwa katika msimamo mmoja kupitia kwa hizi matali'u al-qamar au kama ni ile ru'ya. Mimi nikiwapa khait au uzi, nyinyi mnasema kwa lugha ya Kiingereza hint, Ya jawabu ni bila shaka ile kauli inayosema kwamba mwezi ni mmoja duniani ni kauli ngumu ya watu wote kuwaleta watu wote katika kauli hiyo moja. Hii ni kauli ambayo itakuwa ni nzito ala baadhi nas, kwa sababu si rahisi watu kufahamu kwamba mwezi utakuwa ni mmoja, hasa wale wanaoitakidi kwamba kuna matali'u al-qamar. Sasa tuelezane ukweli ikhwani, ikiwa ile kauli ya pili nayo ni sahihi na sisi Waislamu kuifuata kauli ya pili ndio italeta umoja wetu, kwa nini Waislamu kuna uzito gani na kuna pingamizi gani ya Waislamu kushikana na ile kauli ya pili ambayo nayo pia ni sahihi na imekubalika? Pingamizi kwa wapi? Iangaliwe, kama inaweza kuondolewa iondolewe. Mushkili uko wapi? Kama inaweza kuondolewa iondolewe. Al-murad na al-hasil ni Waislamu wawe kitu kimoja, tutekeleze vile alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-fitr ya as-sawm yawma tasumun wal-fitr yawma tuftirun. Saumu ni siku mnayofunga pamoja na fitra ni ile siku mnayofuturu pamoja, kwa sababu sheria inazingatia umoja. Tuna masala mawili katika sheria muhimu sana. Kuna kalimatu tauhid, hii kila Muislamu anaelewa. Kalimatu tauhid mahi? La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kinyume chake Waislamu wengi hawaelewi. Nini kinyume chake? Mnajua kinyume cha kalimatu tauhid? Kinyume cha kalimatu tauhid ni tauhidul kalima. Tauhidu al-kalima. Sasa kama ambavyo tunasimamisha kalimatu tauhid, sisi tunaosimamisha kalimatu tauhid pia tusimamishe tauhidu al-kalima, pia tuwe neno moja, ili tuwe katika tauhid na tuwe katika neno moja katika ibada zetu na kila mambo yetu yote. Na tunamuomba Allah azza wa jalla fi hadha al-maqam wa fi hadhihi al-buq'a at-tahira al-mubaraka atupe siha na uzima na afya, tupokee mwezi wa Ramadhani wa khairi na mwezi wa Ramadhani wa fadhila unaokuja uliokaribia kufika, na atuandikie sote min alfaizina ya rabbal alamin, na atupe umoja na atupe masikizano na kuelewana na Waislamu kusimama kuwa ni jambo moja. Tusimamishe sote pamoja kalimatu tauhid na tusimame sote pamoja bitauhid alkalima, na atupe sote Allah azza wa jalla yale ambayo tunapenda atufungulie katika milango ya khairi, na katika mambo ya shari Allah azza wa jalla tuondolee na balaa. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, innahu samiu du'a. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.